Basi tuingie kwenye somo. Somo alilotupa Mungu asubuhi ya leo linasema moyo wa kunyenyekea uliojaa toba. Haleluya.
Amen.
Moyo wa kunyenyekea uliojaa toba. Haleluya.
Amen.
Huo ndio moyo wa watumishi. Haleluya.
Amen.
Huo ndio moyo uliojaa. Unajua moyo uliojaa toba sio mtu anayejihesabia haki. Ni mtu anayekubali kujiona hafai, anajishusha kwa kunyenyekea kwa Mungu kwa kuomba toba. Si ndio eh? Unaweza ukatoka hapa paka mahali fulani ukawa umeumizwa, lakini sehemu ambayo wewe umetendewa mabaya, lakini ukujihesabia haki, ukarudi magotini ukaambia Mungu, sijihesabia haki kwa hili, japokuwa haki ninayo, lakini sijihesabia haki. Mungu, najinyenyekesha, ninaomba toba kwa ajili ya hili nilofanyiwa. Naomba unirehemu mimi na huyu alionitendea. Yamkini adui. Mungu, nataka ufanye njia pasipo njia, si ndio? Yaani sehemu unaumizwa na una haki, lakini hujihesabia haki, si ndio? Unajishusha kutafuta amani, kwa sababu Mungu anasema wanangu leo hapa akili lazima watajifunza kunini? Kunyenyekea. Mtu uliopewa akili na Mungu, akili yako ni safi, ina akili. Kwa hiyo unapokutana na watu wabaya lazima ujifunze kuishi nao, lakini ukipambana nao kwa maneno, kuna mahali utafeli, kuna mahali utaumia, kuna mahali utaona unaonewa, lakini ungejua usingejihesabia hata kama unayo haki. Ni heri kushuka, kushuka, si ndio eh? Mungu anapendezwa na watu wanyenyekevu wanaojifunza kushuka. Haleluya.
Amen.
Nataka tumwangalie mtu mmoja kwenye Luka 15. Luka 15 tumefika watu wote? Tumefika eh? Mstari wa 21 mpaka wa 24 unasema hivi: yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba, niliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi. No, naomba nirudie tena upya. Kuna mahali naona kama sijaweka sawa. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. 22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. 23. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nafikiri mnaelewa nilichokuwa nakiongelea. Huyu mtu mmoja alikuwa tajiri, alikuwa na watoto wake wawili. Haleluya.
Amina.
Sasa katika watoto wake wawili, baba kipenzi chake alikuwa ni mmoja alioharibu, si ndio eh? Huyu ambaye nimemsoma habari zake. Haleluya.
Amina.
Ni mdogo alafu akajiona ni machino, yani akajiona yeye ana akili kuliko wenzake mpaka na wakubwa zake, kwa sababu amekaa na watu wabaya wakamfundisha mabaya. Akasema baba yake ni mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye nguvu na ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Unajua tinye tunazaa watoto lakini baadaye wanakuwa kinyume chetu. Usipowalea katika msingi mzuri ulio imara, kuna hatari pia kuwakosea wale watoto na wale watoto kumkosea mzazi. Haleluya.
Amen.
Huyu kijana alipofika rika la utu uzima akavikwa roho nyingine ya tofauti. Kuna babangu ashaingia uzeeni. Sasa hapa najua hapa naweza nikakosa vyangu. Hapa cha kufanya, ngoja nichukue vyangu mapema ili vikinuka vya kwangu ninavyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba, mi naomba urithi wa sehemu yangu. Baba yake hakutaka, lakini akiangalia kijana yake ni mtu mzima, lika linaruhusu. Lakini baba hakuwa tayari kumbariki vitu vyake. Haleluya.
Amen.
Unajua unaweza ukawa ni kijana wa kiume peke yako hapo nyumbani kwenu, ukajihesabia wasema hao wote si dada zangu wataolewa, mimi ndo mwanaume akitoka ba. Unaanza kudai, mama na baba, nipeni changu bwana, nishakuwa mtu mzima, nipe ng'ombe zangu, nipe kuku zangu, nipe mashamba yangu, nataka nianze maisha yangu. Kwa baraka ukimlazimisha mzazi ni laana, si ndio wapendwa? Ukimlazimisha mzazi ni laana, sio baraka tena. Sasa huyu alifikiri yeye ni baraka, babake alisikitika, akampa kwa sababu yani anasema acha nimpe kwa sababu nitagombana mwanangu na ninampenda. Akampa ili aone atafanya nacho nini. Akapewa. Mwana mpumbavu huyo kaenda nchi ya mbali kidogo na sehemu babake alipokuwepo. Haleluya.
Amina.
Kufika kule amekula starehe, akaona haitoshi starehe za kidunia, akaingia kwenye uzinzi na uasherati, akaanza kula na makahaba, hela imeisha. Sema sasa ninafanyaje? Akapata mwenyeji moja nchi ile, akaandamana naye. Huyo baba alikuwa anafuga nguruwe. Haleluya.
Amen.
Yule kijana akaambatana mpaka kwenye wale nguruwe yule baba. Kufika pale akaona nguruwe vyakula wanavyokula, naye ana njaa, maana njaa imeingia kwenye ile nchi, hamna chakula, hela imekata, yani akawa analala vichakani kama chokora. Haleluya. Lakini baba yake ana mali, lakini ameshachukua urithi wake. Utarudije nyumbani umeshaharibu? Kuna watoto na wanacheka paka zao watawapiga, wanapewa vitu vyao wanaondoka, vikiisha ndo anatafuta njia ya kurudi nyumbani. Mama, hata ya unafiki ili usamehewe tu, si ndio eh? Ikiwa mbaya unalia kiunafiki ili usamehewe. Mama si ana uchungu. Unasikia mwanangu, ngoja ngoja. Baba hayuko eh? Tulia kwa njoo, njoo huko. Niambie mwanangu, tumekumisi, uliendaga wapi? Ulikuwa unaishi kwa nani? Lakini huko baba amekuwa mbogo na kijana anajuaga akiharibikiwa vitu akimbia kwa baba, maana anajua atauawa. Kwa mama. Maana mama ndo anajua uchungu wa watoto wake. Haleluya. Wewe ukitaka ujue unajua uchungu, baba akiwa anampiga mtoto wake yeyote, mama huku ndani hata kama anapika atakupikia vitu havifai. Maana anawaza, maana baba anaga utaratibu wa kupiga, sijui atapiga kichwa leo, sijui atapiga sijui atakata panga. Kwa hiyo hata kama alikuwa anapika chakula kizuri, unashangaa kimezidi machumvi, unashangaa kijaiva bokoboko, unashangaa kama ni ugali ni mbichi, unashangaa kama ni kuku ni mchemsho sio mchemsho, kwa sababu yeye anamfikiria yule mtoto. Maana sasa baba yangu anapigiga kijeshi, mimi mwenyewe nishaipuaga kiboko na mme wangu. Kwa hiyo hapa leo kumwambia baba acha, anashindwa, anabaki huku ndani anaumia tu. Sasa hii mboga anataka kwenda kwa baba, anaangalia hii mboga, yeye anajikuta yuko njia panda, maamuzi hana tena, huku maumivu, huku chakula, haelewi aende wapi. Kichotoka kwa mama huku, mama anakithamini eti. Haleluya. Sasa kijana ikafika mahali maisha mabaya, yani imekuwa hayafai te. Akaangalia nguruwe anavyokula na kusaza, akavuta picha ya vikoko baki walikuwa nakula mpaka wanasaza. Akasema hii njaa ilivyokuwa imekomaa, ana hapa nakula makombo. Kwa nani ananiona huko? Yaani nguruwe anakula anasaza, yeye ndo chakula chake. Kwa nani ananiona? Babangu ananiona hapa? Kwani kuna mtu ananiona kwenye nchi? Makombo, yani nguruwe anakula na alivyokuwa mchafu. Jamaa alijitoa ufahamu. Haleluya. Akaanza kupiga hivyo hivyo. Anasema sasa nife.
Nakula. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ikafika mahali akasema, lakini mimi si mpumbavu eh? Hivi mwana mpumbavu, na ndio maana anaitwa mwana mpumbavu kweli. Anaanza kujiuliza maswali, lakini mimi si mpumbavu aisee. Babangu ana mali, ana chakula, ana watu wengi, hawajailala njaa, wanakula paka wanasaza. Hivi mimi kweli nakula makombo? Hivi hata babangu aisee nakula makombo, sasa mimi ni kichaa. Kwani mimi ni kichaa kweli? Asau alikuwa anayafanya huko nyuma, anaona anajihesabia haki. Umeona? Lakini Mungu alimwacha afinywe ili atengenezwe kimfai chombo kimfaacho nani? Bwana. Yesu akimpenda mtu anakuachia kwanza upotee ili akufinyange.
Amina.
Maana najua kuokoa na kelele utamuitikia haraka.
Mm.
Ndio maana wengi leo ni watumishi, sio kwamba ilikuwa tu ni watumishi, ni neema. Wengine walipita hata walikuwa na vichakani. Walikuwa ni walinzi wa wanyamapori bila hata serikali kuwatambua. Walikuwa wanaishi humo. Haleluya.
Amina.
Mwingine hana pakula kwenye nyumba za watu mbovu mbovu, akikuta kama yeye hajakamilika, anaingia ndio sehemu yake ya kulala. Anasubiri mmeenda kulala naye anaingia anajistiri. Usione leo watumishi wetu watumishi, kila mtu kapitia pagumu. Ameminywa, maana Mungu anamwambia njoo, anamwambia kama utumishi ndo namna hiyo. Nimeonaga kina fulani na kina fulani wanakataaga. Sababu wanaogopa Kwa hiyo unapozidi kukataa, ile neema Mungu anaiweka juu yako kwa zaidi.
Mm.
Anaanza kukupiga nayo. Mpaka kama ilikuwa ni bangi unakula, unasema sasa bangi kuanzia leo basi. Kama ni pombe kuanzia leo, nasema nimesikia sauti ya Mungu inaniita. Nimesikia sauti ya Mungu inaniita na ndio nitoifuata. Unaanza kuchukia ile dhambi. Moyo wa kunyenyekewa toba unaingia ndani yako. Unaanza kutubia ule uovu wote uliofanya huko nyuma. Haleluya.
Amina.
Huyu kijana ikafika mahali akasema, sasa si nirudi kwa baba yangu. Baba yangu ana ng'ombe, baba yangu ana pesa, baba yangu ana mali, baba yangu ana chakula. Kwa nini sirudi nyumbani? Anajiuliza mwenyewe. Ikafika mahali Mungu akasema, yes, nimewin. Kijana huyu sasa hivi atanifaa. Maana ile kazi mbaya amemaliza yo.
Yote.
Ili uokoke lazima kuna kazi nyuma umezimaliza.
Mm.
Ukizimaliza unampendeza Kristo. Si ndio eh?
Amina. Mm.
Hata ikija ile hali unajua namna ya kuishinda, maana umeokoka, umezishinda za nyuma.
Amina.
Unapambana unazikuta mbele, sio yale ya nyuma akija mbele hujaokoka. Ukiona yale matukio ya nyuma na kusogelea mbele yako ujue hujaokoka.
Mm.
Una kazi ya kutubia ule uovu wako wa nyuma.
Nyuma.
Kijana alimaliza anasa zote za duniani. Ulevi, bangi, pombe, uasherati, uzinzi, alimaliza. Haleluya.
Amina.
Ikabakia ni toba ya kweli kumrudia Mungu.
Amina.
Ikabakia toba ya kweli kunyenyekesha kwa wazazi.
Amen.
Ikabakia toba ya kweli ya kuishi maisha masafi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akawaza akasema, Mungu, hivi najua nimekosea mbingu, najua nimemkosea baba yangu, lakini Mungu, ninarudi nyumbani. Ninaenda kumwomba baba msamaha. Hata kama atanifanya sio mtoto wake tena, anifanye mtumwa wake, niko tayari. Umeona? Yaani amekubali afutwe kwenye uzao wa baba yake, lakini akakubali kuwa mtumwa wa baba yake. Hiyo sio toba, sio kunyenyekea. Maana alitambua ameshaharibu. Na anajua mtu akishaharibu hawezi kuomba nafasi yake ya kwanza. Maana je, nitaingiaje ingiaje? Kwa akabidi aingie kwa gia nyingine tena. Akaambia, baba, ninajua nimekukosea. Tena sio kidogo sana. Lakini baba, ninachoomba, hata kama utanifanya sio mwana, basi nifanye kuwa mtumwa wako, nitajinyenyekesha tu. Nitakutii sio kama baba yangu, kama mtumwa wako. Haleluya.
Amen.
Baba yake akasikitika sana. Akatuma vijana wake. Leteni mavazi, leteni viatu, chinjeni yule mnyama, mvikeni ile pete. Sasa yule kaka yake aliyokuwa pale mnyenyekevu, wivu, akasema, lakini baba unakosea. Kwani tena mwanangu? Hivi baba, mimi ni mjinga? Mwanangu, mbona una akili nzuri tu, tena uko vizuri sana. Sasa baba, kama unajitambua mimi nina akili na ni mnyenyekevu, hivi ulilofanya ni la haki? Mimi nimekaa na wewe muda wote huu, sijaona suti. Sijachinjua mnyama yote tukasherekea.
Hujanipa vazi zuri la heshima, hujanivika pete, hujanunulia, lakini mbona huyu mwana mpotevu amekuja mdogo wangu unamgharamikia sana? Umeona? Baba akamwambia, mwanangu, mdogo wako alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Na sasa ni mmoja wetu wa familia. Akabidi apokelewe, maana baba amemshamaliza. Haleluya.
Amina.
Maana kijana alikuwa anatafuta namna ya kuingia nyumbani, na namna ya kuingia nyumbani ilikuwa inabidi atengeneze na Mungu kwanza, aje amalizie na baba yake, na ndio alichofanya.
Amina.
Ndio maana Mungu akampeleka pale kwa heshima ya Mungu, na mtoto akarudishwa kwenye cheo chake kile kile, na upendo wa baba ukarudi pale pale.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu akimchaguaga mtu labda umkatae. Mungu amkataji mtu, labda we mwenyewe umkataa, ndio Yesu anakuacha. Haleluya.
Amen.
Alivyotengeneza na Mungu, na Mungu akaguswa kwenye moyo wake, akasema okay, amenikubali na mimi narejesha utukufu wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaenda nyumbani, heshima ni ile ile. Watu wakasahau kama mtoto alituumiza, huyu mtoto alitutenda. Kwa Mungu yeye mnaga. Ukishatengeneza na Mungu, Mungu anaweza mazingira nyumbani. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo ujumbe unaingia au tuendelee vitabu vingine kidogo?
Ingia.
Moyo uliojaa toba. Tuangalie tena kitabu hicho hicho 19 mstari wa 8 hadi hapo nitafikia, nitawaambia. So mstari wa 8 hadi wa 10. Nasema hivi: Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimewanyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu naye ni mtu mwingine. Alikuwa ni mtu ana pesa. Shida yake kalikuwa ni kajitu kambilikimo. Umeona? Kafupi lakini ana mkwanja wa hatari. Haleluya.
Amen.
Sasa watu walikuwa wanamjua ni yule Zakayo mtoza ushuru. Kweli alikuwa ni mtoza ushuru na ana pesa. Amekula za watu rushwa nyingi. Lakini ilifika mahali neema ilivyomkaribia, akaanza kujutia ubaya wake. Akaanza kutubia dhambi zake. Kama mtu alikuwa amepanda mti wa mkuyu mrefu kweli. Akasema, nimesikia habari za huyu Yesu. Nataka nimuone kwa macho leo. Nikimwona kwa macho natubu dhambi zangu zote. Maana hakika nimemuona Masihi wa kweli.
Amina.
Maana hii elimu anayoifundisha ni elimu mpya haijasikika Israeli nzima. Haleluya.
Amina.
Kwa kuwa ni Yesu kweli naomsikia anaohubiri hizi habari njema. Nikimuona na nikabahatika kumuona, kweli natubia dhambi zangu zote. Na wale waliowatapanya na wale waliowaibia na warudishia mali zao mara 4. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akapita paka pale. Unajua Yesu alikuwa na taarifa kama kuna mtu juu ya mti, eh? Ni ile roho ya Mungu anaishi ndani ya Yesu ndio alimuongoza. Yesu hana hata muda. Huyo kufika pale, sauti kaambia, angalia juu. Ah, Zakayo, shuka bwana, maana leo wokovu umefika wapi?
Kwako.
Nyumbani kwako. Sasa, mimi bwana, Masi, usikute unanitania bwana. Lakini nakukubali, twende nyumbani tukale hata karamu. Karamu yani ni sherehe. Haleluya.
Amina.
Akafanya sherehe. Sasa kwa pale nyumbani wameitwa watu wengi. Haya, Mafarisayo wengine walikuwepo. Wananong'ona nong'ona. Sasa hivi huyu, hivi naye ajui jamani mtu mwenye dhambi. Hivi Yesu kila siku tunamwambia. Baada ya kaa na sisi watu wenye akili, wenye pesa, ambao tutendi dhambi. Kwa nini unakaa na hao wana pesa lakini wanatenda dhambi?
Hivi Yesu akaambia ni lipi bora? Mtu kusamehewa dhambi zake au mtu kuachwa na dhambi zake? Kusamehewa Bwana. Alafu anauliza, lakini huyu jamaa anaonekana mtu ana maswali. Hata tukisema asimsamehe, si bado tuza maswali mengine. Ni bora tuseme ni bora kusamehe tumkatisha siendelee sa. Muone? Yale mazungumzo yote Yesu anawasikia, maana anaishi na Roho Mtakatifu. Na ndio na sisi tunamtaka aishi ndani mwetu. Haleluya. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Basi wakafika pale wakaandaa chakula. Zakayo akasema, Bwana wangu, wale niliowaibia mali zao, angalia. Akafungua mahali pake hapa, alikuwa anazindika mavitu yake. Yule niliyomchukulia mara mbili na mlipa mara nne. Akaanza kuwagawa wale watoto waliowatapa, maana anawajua na walikuwa wanaumia. Ili ufanye toba ya kweli, yule aliyomuumiza ndo unatengeneza naye. Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio toba ya kweli.
Amen.
Kama anaishi, tengeneza naye huyo mtu, ili naye akutoe kwenye kifungo na wewe umtoe kwenye kifungo. Kila mtu awe huru.
Huru.
Lakini kama amekufa, yuko Yesu, utatengeneza naye badala ya yule mtu aliyokufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wengi wanafikiri toba, yani unamtandika huyu mama, halafu Mungu, natubu kwa ajili ya mama yangu pale nyuma nilimuumiza miaka 20 iliyopita. Hivi huyo mtu si yuko? Kwani ukijishusha, mama fulani, kweli miezi miwili mitatu iliyopita nilikuumiza, nisamehe, mimi ni binadamu, ninakosea, naomba unisamehe. Haleluya. Mama anafungua moyo. Nikitoka hapo naenda kukunja magoti kwa Yesu. Bwana wangu, ninakuja kwa yule mama, ninakushukuru kwa sababu tumesameheana. Haleluya. Hayo ndo maisha. Lakini wengi unamuumiza huyu, ukimuona mama fulani akusalimia. He. Sasa wewe unaojihesabia haki ni nani? Ndio huyu mwanampotovu, si ndio? Alijihesabia haki kwa wazazi wake, akaharibu, akarudi kwa gharama. Umeona? Gharama ndio unamenyamenywa huko mpaka unasema kweli Yesu yuko, nimeamini. Maana mwanzoni alikuwa amini babake anamtumikia Yesu, alikuwa amini. Lakini mapito aliyopita kule, akaisikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wake, ikamgeuza ule moyo, akakumbuka baba yake yuko hajafa. Haleluya.
Amina.
Sasa wapendwa, mtu anaishi kutengeneza na yeye hatuwezi. Si ndio tunafanyaga hivyo? Mama fulani takwenya. Kuna sasa sijui ataitikia leo. Mama watu kapiga chini. Unasema mama ana kiburi. Sasa kiburi si mliumizana? Kwa nini asiwe na kiburi? Haleluya.
Amina.
Ungetengeneza naye asingekuwa nao moyo wa chuma. Ukipita na kuchangamkia, lakini kwa sababu mliumizana, wewe ukajihesabia haki. Kwa sababu mimi nimemsamehe, na wakati ndio ulimponda mwenzako. Ukiona wewe unajihesabia haki, mwenzako hajihesabia haki. Ulipaswa ushuke, hata kama amekuumiza, hata kama amekosea, tengeneza na yeye. Haleluya.
Amen.
Ili muachane vizuri. Hata kama urafiki wa karibu hamna, lakini ndani ya mioyo yenu mmetengeneza.
Amina.
Wanasema hivi, Waswahili wanasema, yule unaomuona hakufai leo ndio yule kesho atakuwa msaada wako. Si ndio? Huyu sasa unamdharau, sema huyu anaishi kanyumba cha koroboi. Kesho Mungu anamuinua, anapita na magari pale kwako. Pipi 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 pipi. Wewe uko na kabaskeli. Alafu anakuja, mtu fulani njoo bwana, nimesikia nikubalika na kutolea laki. Unasema Mungu wangu, hii ni madharau. Hii ni madharau. Huyu jamaa alikuwa na kibatari, anakuja kwangu anachaji umeme, simu. Leo hii anamiliki gari. Alafu eti anakuja kukunyidhiaki, ananipa laki eti anajisikia nibariki. Hii ni madharau. Mama fulani, si mtu ana madharau. Hivi ametubariki. Hivi sisi tulimwambia tuna njaa. Lakini ndani yako unasema lakini ukweli na shida ya hela. Amejuaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unamdharau mtu sio mjua. Mheshimu, iko siku utaona faida yake.
Amen.
Ishi na kila mtu kama ndugu. Kuna siku utaona faida huyo mtu.
Amina.
Unaweza usione leo, lakini kuna siku utamshangaa Mungu, utasema aisee, kweli nilikuwa nachemka. Unajua nilipokujaga mwanzoni huku nilikuwa napata shida. Nikawa nasema kwanza mimi ni mkabila. Sasa Mungu ananipeleka kwa watu wa kabila. Sasa Kimasai sikijui. Hivi hao watu nitaishi nao vipi? Mungu siendi.
Tafuta mtu mwingine Mmasai. Siendi. Nipeleke kwa Wasukuma wenzangu nitaenda. Hata kama sijui Kisukuma lakini wakiniteta teta kuna moja mbili nitasiki. Lakini hao ni Wamasai wakiniteta. So watanyimaliza ndawa kila siku na wakasirikia kwenye moyo wangu. Akasema mwanangu, mimi ni Mungu wa kabila zote.
Amina.
Nimekutuma mimi, hujatumwa na mwingine. Nenda. Nikamwambia siendi. Siendi. Paka naongea kwa ukali paka mke wangu anajisikia wakati nagombana. Sasa unagombana ni bwana pa, nilikuwa nashukuru kidogo. Sio kitu cha kumwambia mwingine. Kaambia nilikuwa nashukuru naona kuna ufalme nilikuwa nabomoa bomoa hujakaa sawa. Lakini kumbe napigwa fimbo zangu na Mungu najifanya mjanja mimi. Lakini imeingia hiyo. Naondoka hapo naanza kusema sasa naenda kanisani lakini sasa Mungu. Lakini sasa mimi siko tayari. Si nilikwambia baba siko tayari. Bado na kazi natengeneza ya maisha yangu hajakaa sawa. Mimi sasa hii kazi unayonipa mimi siwezi. Utaiweza tu. Nikamwambia si niliacha kuongea na kule nyumbani. Hata kwenye maongezi yangu barabara unanisikia tena. Nikanyamaza kwanza. Bubu. Kafika kanisani watu wanaabudu na kusifu na mimi nimeingia. Kwani hata naweza ile sauti huku tayari ishatengeneza hukumu huku ndani. Yaani ile raha tena haiko. Nakalia kiti naona kama nimewekewa makaa ya moto yananiunguza. Nanyanyuka naenda nje natoka narudi ndani natoka. Nasema sasa nifanye nini? Yaani nazunguka zunguka sijielewi nimekosa direction. Sauti inaniambia kutii ni bora. Nasema nimesikia sauti kutii ni bora. Sasa Bwana, si nishakwambia tukamalizana kwamba siko tayari. Maisha ni magumu. Unanipeleka sehemu sina hata mia. Naenda kuishije huko? Kaambia fedha na dhahabu ni mali. Yaani mimi napokata tamaa yeye ananijenga. Nikaambia sawa, fedha na dhahabu ni mali. Sasa ziko wapi? Nidondoshe na mimi nizione hapa. Nidondoshe. Anasema unajifanya gaidi. Mimi ni gaidi zaidi. Lakini ilifika mahali kila ini nikaambia sasa nimekubali. Ninaenda pote lea pote. Lakini ujue yatao nyikuta yanakuhusu mimi sitahusika huko.
Wewe.
Vikiharibika ujue ni we.
Wewe.
Maana nimekwambia Kimasai sijui kwanza mimi sio Masai, mimi Msukuma, mkabila. Wewe unajua Masai hataki mchezo. Masime ni nje nje. Si unajua Masai jinsi walivyo wewe. Masime sasa mimi nikikatwa utaangalia familia yangu wewe nakwambia. Naongea na Mungu anaongea na hivi ninavyoongea na nyinyi. Mimi nikijeruhiwa mahali popote, wewe ndio utaangalia familia yangu. Mimi nakaa nyumbani na mke wangu pale nasubiri cha kutoa. Nikifa utatoa hukumu juu yangu. Wewe mwenyewe utajihukumu. Nimefika maana najitoa ufahamu maana nimeshaingiza upepo. Jinsi ninavyojua Masai ni wapole lakini ukiwachokoza imekula kwako. Kasema sasa mimi ni mtu napenda utani sana. Sasa naenda kwa watu ambao hawana mazoea utani. Hivi Mungu unataka nife si bora unichukue tu mwenyewe mwenyewe kuliko unipeleke huko. Ni shida. Lakini fika mahali nikamwambia Mungu sawa, nimekubali. Nimelitii jina lako. Nikaja. Nikaa nakuja kiwizuizi naangalia nakubalika. Kama kubaliki maana nimeweka mguu mmoja hivi. Ili kama haikubaliki nageuka huko nilipotoka. So naweka miguu yote miwili vile vikaharibika. Unaweka mmoja unasikilizia, vipi hapa nakubalika? Ah, unasogeza nao kidogo. Unasogeza tena. Ukiona umekubalika unamaliza yote, unasema basi nakaa. Haleluya. Hiyo ni akili. Sio unaenda mahali ugeni unaweka miguu yote namna hiyo utauawa. Kaa na akili. Haleluya.
Amina.
Sasa na mimi nilikuwa kama huyu mwana mpumbavu. Mwana mpotevu, maana sasa na mtu mpumbavu. Unakaa na baba, mtu mwenye ufahamu hutaki kubadilika. Unasubiri starehe zote ziishi za dunia ndio useme kuna watu wanasemaga hivi. Bado maisha ni mata. Mimi bado nasubiri subiri kwanza. Si ndio eh? Sasa mauti ikija hujaokoka, si unafia dhambini? Wewe unafikiri utaenda kwa Mungu?
Hapana.
Hakuna nafsi inayofia kwenye dhambi nenda mbinguni, hakunaga. Mtu akishadondoka pe, nafsi inaenda inahukumiwa. Sawa? Mwili unabaki, nafsi inavaa mwili mwingine nenda mbinguni. Ah, huyu ni wa kwangu, paradiso pale juu. Huyu ni wa Lucifer, shuka hapo chini.
Unaanza kuoneshwa sehemu yako, unasema hey, Mungu, Mungu, Mungu naomba utarehemiwa wapi? Umeambiwa duniani ndo sehemu yako ya kutengeneza na Mungu, sio mbinguni. Mbinguni sehemu ya